Ya mkoa wa Kagera umefanikiwa kuandikisha zaidi ya watu milioni 1, ikiwa ni sawa na asilimia 85 ya malengo ya zoezi la uandikishwaji katika daftari la kudumu kwa mfumo wa BVR. Pamoja na mafanikio hayo, mkoa wa Kagera umekumbwa na changamoto ya wahamiaji haramu katika wilaya za mipakani. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi.
Mkoa wa Kagera ni mmoja ya mikoa iliyopo pembezoni mwa nchi, huku mkoa huu ukikabiliwa na wimbi la wahamiaji haramu, hususan katika kipindi hiki ambacho yamekuwepo machafuko ya kisiasa katika nchi jirani ya Burundi. Kufuatia changamoto hiyo, afisa uchaguzi wa mkoa wa Kagera anabainisha kuwa wamekuwa na mafanikio makubwa katika zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu kwa kutumia mashine za kielektroniki za BVR.
Katika wilaya ya Ngara, wilaya ya Kyerwa, Karagwe na Misenyi kuna watu ambao walikuwa wanajitokeza ambao hawana sifa, lakini bahati nzuri sana ni kwamba changamoto hiyo tulifanikiwa kuikabili kwa kushirikisha ni vyombo vya dola, hususan kamati za ulinzi na usalama ambazo zilitoa mchango mkubwa sana kuwabaini watu ambao hawana sifa kutojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Lakini zoezi kwa ujumla, tathmini kwa ujumla ni kwamba lilikwenda vizuri.
Pia anaeleza sababu iliyosababisha tume ya uchaguzi kutokubali kuandikisha wanaukoo wa Ruhinda ambao wapo wilaya ya Karagwe na Kyerwa kwa madai kuwa chimbuko la ukoo huo ni nchi jirani ya Rwanda.
Kimsingi ni kwamba ni afisa mwandikishaji alikuwa na maelekezo kwamba ni nani ambaye ana sifa za kuandikishwa, na katika upekuzi ambao afisa mwandikishaji alifanya ni kwamba yeye aliridhika ni kwamba wale watu yani hawana sifa, na ukweli ni kwamba hawakuandikishwa kwa muktadha huo kwamba ni hawana sifa, kwa sababu unaweza kuwa mkazi lakini yani hauna sifa.
Afisa wa uhamiaji mkoani hapa amekiri kuwakamata wahamiaji haramu 9 katika kituo cha Mtukula na kudai kuwa atatoa taarifa ya mkoa mzima siku ya Jumamosi pindi atakapomaliza tathmini. Kabigumira Junior Mwemezi, Azam TV.